Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Natumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kujuzwa habari, burudani na matukio mbalimbali. Kumekuwa na mambo mengi sana yakiendelea katika kiwanda chetu cha burudani hususan Bongo Flava. Kuna wasanii wengi sana ambao tunawaita wako mainstream kwa maana ya A-list ya muziki wetu wa Bongo Flava. Kila mmoja akiwa na tabia zake, kila mmoja akiwa na kundi lake, lakini kila mmoja pia akiwa na mambo yake ambayo kwa namna moja ama nyingine anaamini yanaweza kumchukua sehemu moja kwenda nyingine. Lakini kwa kiwango kikubwa ama kwa asilimia kubwa sana, watu wengi ambao wanafuatilia muziki hususan kizazi kipya kwa nchini Tanzania huwa hawakwepi majina haya makuu matatu ambayo ni kama yanasumbua sana katika soko letu kwa sasa. Hapa nikimaanisha Diamond Platnumz, nikimaanisha Harmonize pamoja na Ali Saleh Kiba, King Kiba. Hapa ukitaja haya majina matatu ni sawa na kutaja kundi la watu ambalo linajigawanya katika makundi hayo matatu, nikimaanisha kuna WCB, kuna Konde Music Worldwide and Kings Music respectively. Yani kwa maana ya kama nilivyowataja kwamba Diamond Platnumz na Wasafi, Classic Baby and WCB, kwa Harmonize Konde Music Worldwide kwa maana ya Konde Gang, alafu Ali Kiba kwa maana ya Kings Music ambako pia kuna watu ambao wanaendelea. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa karibu na hawa watu muda mwingi sana na wanazungumzia mambo tofauti tofauti. Mmoja kati ya watu hao ni Mwijaku ambaye amekuwa msemaji wa watu hao kwa kiwango kikubwa sana. Kuna Baba Levo kwa upande wa WCB, lakini Mwijaku amekuwa akikava pande zote mbili kati ya Kings Music pamoja na Konde Music Worldwide kwa Harmonize. Sasa watu wanajiuliza mbona mara nyingi amekuwa akimsema vibaya Diamond Platnumz alafu amekuwa nao pamoja. Majibu yake akanyoosha kwenye moja ya interview ambayo tumefanya naye, huku akiweka wazi kwamba anapenda kukaa na Harmonize pamoja na Ali Kiba kwa sababu ni watu ambao yeye anaamini wanaweza kaa na mwisho mzuri zaidi, watamsaidia kuwa na mwisho mwema zaidi, ataenda peponi, tofauti na akikaa na Diamond Platnumz na kundi lake zima kwa ujumla, ni rahisi kumshawishi ama kumfanya akacheze kamali. Lakini pia akaeleza ni kwa namna gani amechukizwa na kauli ambayo mkubwa Tale ama mheshimiwa mbunge Hamis Taletale maarufu kama Babu Tale alilizungumza bungeni kuhusiana na Lulu Diva pamoja na Marioo. Ungana nami sambamba kwenye hii video. Mwijaku huyu hapa, msikie mwenyewe kwa kinywa chake akizungumza. Nisio na maneno mengi, jambo la msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV pamoja na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Lakini Instagram tufuate kwa jina la hilo hilo la Hatua TV, nasi tutakujulisha habari zote zinazoendelea duniani kwa sasa. Mwijaku huyu hapa ambaye amemjibu Babu Taletale kwa kile alichokizungumza bungeni. Msikize kwa kinywa chake mwenyewe akiyazungumza haya.
Gurudumu mbele. Mimi bwana nikae na Alikiba, karibu na Alikiba una Harmonize. Siwezi kukaa na mtu mwambino muongo sana. Anaweza kaniambukiza uongo kwa sababu ukikaa na wao unaweza kujikuta unacheza kamari, unakuwa muongo. Mimi sitaki hivyo vitu. Nataka mwisho wangu uwe mwisho mzuri. Sitaki dhambi.
Tumalize na hili la Babu Tale. Inaonekana limekuumiza sana na
Sana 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 nimechefukwa.
hebu niweke sawa hilo.
Kiukweli kanichefua alichokifanya kwa sisi. Mimi nimekaa kwenye muziki, nimeishi THT miaka 10. Nimeishi na wasanii kina Lina, kina Barnaba, nimewakuza kwenye mikono yangu. Wasanii wakubwa, huyu Nandy mnamuona mkubwa, nimemkuza kupitia mkono wangu THT pale. Kwa hiyo anaposimama mtu baadaye ya kutetea hoja za maana za kuweza kupeleka gurudumu mbele, lakini unatetea hoja ya kumkandamiza msanii mmoja kulinda ugali wako. Na ajue unapoingia bungeni pale, ule ni mhimili unaojitegemea, mhimili wa kutunga sheria, mhimili ambao ukitoa kauli yake ni sheria, yani kauli yake ni utendaji. Nimekuchefuka sana kuweza kuwa describe wasanii, kuwaona hawastahili kupata pesa, ila wasanii wake wanastahili kupata pesa. Kasimu Mganga ilibidi Babu Tale ajielewe kitu kimoja. Kasimu Mganga anajinadi, anasema nyimbo zake zinapigwa kwenye harusi. Sawa, zinapigwa kwenye harusi kila siku, lakini zipo kwenye mfumo ambao wa kuchangia pesa. COSOTA, BASATA, wasanii wanawatumia, lakini wanawawekea mifumo ya pesa zao zinaweza kupatikana vipi. Ukienda kwenye mabaa kuna toolbox ya muziki, watu wanaweka hela na nyimbo zinahesabiwa. Ukienda kwenye radio tunalipia. Sasa hamna utaratibu wa kwenye harusi. Anasema Madi nyimbo zake zinapigwa kwenye msiba, Leo utaenda kwenye msiba kwa cover, kwa nini mmeimba nyimbo ya kazi yake Mola? Huwezi. Lakini mtu kama Lulu Diva nyimbo zake zinapigwa kwenye redio, zinapigwa kwenye mabaa, zinapigwa clubs. Sasa nyimbo ya Madi kazi yake Mola unaweza kuipiga kwenye mabaa, unaweza kuipiga clubs? Huwezi. Sasa ilikuwa lazima yeye ajue namna ya kutofautisha kazi zinazopigwa kwa sababu ya entertainment na kazi za vitu maalum. Kazi ya vitu maalum bado hazijawekewa utaratibu. Kila msanii anaenda kusaini pale lake, anaambiwa pesa zako imetokana na hii hapa, anaonyesha kwenye mabaa, kwenye redio, kwenye sehemu za wazi. Kila kitu, yani utaratibu wote unaonyesha pale. Lakini hakuna sehemu unasema kwenye misiba ukachukua hela. Hamna sehemu unasema hii hela yako utakwenda kuchukua kwenye harusi, ugonge kwenye harusi ya mtu kwenye ukumbi useme nyimbo umeimba ukachukua hela. Amenidisappoint sana.
Lakini Mwana FA alitolea ufafanuzi pia.
Mwana FA aliongea vizuri. Mwana FA alikuja na point ambayo ile alikuja na blank levy, kaja na wazo la blank levy ambao Mheshimiwa Rais alilizungumza pale kwa Mr. Two. Alisema tutengeneze utaratibu ambao serikali inatakiwa ifuate wazo la Mwana FA ambao amelichukua kwa rais. Hivi vihamishio vya vitu, mziki, videos, flash, vihamishio vyote viwekwe kodi hata ya 0.2 au 0.9 kabla ya kuingia nchini. Hatujui kitaenda kutumika kuhamisha nyimbo ya nani. Kwa vile vihamishio vile vikiwekwa kodi, zile pesa zitaenda kwa wasanii. Kwa hiyo hata kama mtu akihamisha nyimbo 20 kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, inakuwa tayari kile kibebesheo kimeshachukuliwa kodi yake. Kwa sababu nchi kama za Marekani na zilizoendelea wanatumia black levy, ambao katika blank levy ile ndio unachukua opportunity ya kupata hela. Kwa hiyo hata uharamia ukifanyika huku tayari kuna kodi ilishatozwa kwa chombo chochote kinachoingia nchini cha kuhamishia nyimbo. Huo ndio utaratibu ambao alisimama nao Mwana FA, na nikampongeza, nilimpigia simu Mwana FA nikamwambia hongera sana kwako. Niwashukuru sana waandishi.
Nyimbo ya Mario pia wewe kwa mtazamo.
Sasa ndio umo ndio umesema umo.
Kwa nadhani COSOTA walikuwa sahihi namna ambavyo
Wako sahihi COSOTA, wako sahihi kabisa. Wako sahihi. Na niwaambie tu COSOTA BASATA, huu sio muda wa kuwanyenyekea watu. Na niliwaonya, mlijipendekeza mmempa tuzo ya heshima, hatima yake amewavua nguo kule. Niliwaambia kuna watu wako hapa tuzo za heshima, sio hawa. Asanteni sana waandishi.
Ya mwisho ile.
Kama tuna swali la real estate, Rejea real estate.
Ya mwisho. Hapo ulipoongelea kuhusu Diamond.
Achana naye bwana, utaongea na mtu bwana hana maendeleo, tuongee mambo ya maana.
Naona juzi kuna post ambayo inatembea kwa Harmonize na hoteli.
Rejea real estate.
Kuna comment nyingi.
Sasa weka Harmonize ana hela ndio, sio mwenzio.
Wewe kwa mtu wa karibu, wewe kama ana hoteli
Nenda kwa kwao huko. Ana majumba. Na ukitaka kujua iko wiki ijayo atakapo introduce Kajala, mtaona Kajala, kwa sababu Kajala atakuja kuwa CEO wa Konde Gang. Atakuja na uwekezaji uliofanywa na Konde Gang, uwekezaji uliofanywa na Harmonize, na maendeleo na vitu vinavyokuja kutoka Konde Gang. Hilo simchezee, ni tajiri.
Hiyo ndio imechangia meneja Mjerumani kufuta bio yake kuwa ni meneja wa Harmonize.
Kazi hauwezi kuingilia. Unajua kila mtu anajua riziki yake inapatikana wapi. Ukitaka kujua kwa nini kafuta, nenda kwenye kitabu cha Sugu, page 103. Responsibility ya uwajibikaji ikoje? Page 103. Huku utaona kuna picha na pia tuzo za JK. Huku nenda kwenye paragraph ya 3 kwenye kitabu cha Sugu 103, utaangalia responsibility ya kila mtu. Amedili na maproducer, amedili na manager, amedili na wasanii. Kazungumza kwa uzuri. Manager wanafeli wapi, maproducer wanafeli wapi. Humu kwenye page 103 hii hapa. Ngoja nikuweke kidogo hapa. Page 103. Page 103 hii hapa. Nilikwambia huku kuna marais anapokea tuzo, page hizi hapa. Page hii hii. Hizi hapa. Umeona? Ameelezea vizuri na akajitolea mfano hai yeye.
Hiyo sio page, paragraph.
Page si ya page.
No, imesema paragraph.
Hii ni paragraph sasa ndio, lakini ni page 103. Page 103 hizi ni paragraph. Nenda kasome hizi paragraph zote, utajiangalia utajua.
Anyway, huyo ni Mwijaku ambaye hajawahi kushindwa jambo by the way, na baadhi hilo ni maneno yako. Comment yako ni muhimu hapo, acha comment, subscribe Hatua TV with you everywhere.